بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحديث 22. Leo ni hadithi ya 22 من الأربعين النووية. قال رحمه الله: عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. Hii ndiyo hadithi ya majlisi ya leo, hadithi ya 22 kwenye kitabu Al-Arbauna An-Nawawiyya. Kama tulivyoisoma, tupate tafsiri yake kwa mukhtasari. An Abi Abdillahi, kutoka kwa baba yake Abdullah ambaye ni Jabir ibn Abdillahi Al-Ansari radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimfikie, anna rajulan, anasimulia kuwa kuna mtu mmoja, sala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipata kumuuliza mtume alayhi salatu wassalam, faqal, akasema kumwambia mtume, araaita idha sallaitu almaktubat, nieleze itakuwaje pale ambapo nitasali sala zote za faradhi, wasumtu ramadana, na nikafunga funga ya mwezi wa Ramadhan, wa ahlaltu alhalala, nikayahalalisha yaliyo ya halali, wa haramtu alharama, nikayaharamisha, nikaitakidi kwamba ni ya haramu yale yaliyoharamishwa, walam azid ala dhalika shay'a, nikabaki katika mstari huo, ya halali kuyahalalisha, bimaana ya wajibu nikayafanya, ya haramu yaliyoharamishwa nikayaacha, walam azid ala dhalika shay'a, na sijazidisha zaidi ya haya niliyokueleza. Nimeswali swala tano, nimefunga mwezi wa Ramadhan, ya halali nimeyafanya, ya haramu nimeyaepuka. Adkhulul janna, je, naweza kuingia peponi? Qal, akasema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, naam, ndiyo. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim fi sahihihi rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii inakuja baada ya hadithi iliyozungumzia masala ya istiqama, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha uwe na msimamo. Hadithi ya Sufyan ibn Abdullah Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu, ambayo ilikuwa ni hadithi ya 21. Hadithi ile imezungumzia masala ya istiqama. Kisha Al-Imam An-Nawawi baada ya hadithi hiyo akaleta hadithi hii ambayo ni kama vile inachambua sehemu katika hiyo istiqama, ikiwa ni pamoja na kuswali swala tano, kufunga mwezi wa Ramadhan, yale ya halali kuyatekeleza na yaliyo ya haramu kuyaepuka. Lakini vile vile imebeba sehemu katika faida ya hiyo istiqama, na faida yenyewe ni katika au kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida, tunakuwa na vipengele vitatu muhimu katika kila hadithi. Kipengele cha kwanza ni kuangalia tarjama fupi ya mpokeaji wa hadithi. Kipengele cha pili tunaangalia maana ya hadithi yenyewe. Kipengele cha mwisho inakuwa ni kutaja baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi husika. Msimuliaji au mpokeaji wa hadithi hii katika masahaba ni Abu Abdillahi Jabir ibn Abdillahi al-Ansari. Huyu si sahaba mgeni kumsikia, na ni sahaba ambaye ana simulizi nyingi, ana habari nyingi, lakini kwenye jina lake ni kama linavyojisoma Abu Abdillah, Abu Abdurrahman, Abu Muhammad, ambaye ni Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari al-Khazraji as-Salami. Huyu ni katika masahaba.
Wa Kiansar katika kabila la Khazraj, kati ya makabila mawili makubwa yaliyokuwa yanaishi katika mji wa Madina, Al-Aus wa Al-Khazraj. Abuhu sahabiyun wa ummuhu sahabiyya. Sahaba huyu masha Allah, baba yake alikuwa ni katika masahaba na mama yake vile vile alikuwa ni katika masahaba, Allah awawie radhi wote. Na baba yake ni sahaba ambaye vile vile ana kisa mashuhur kinamuunganisha na huyu mwanawe ambaye ni Jabir ibn Abdullah. Mzee Jabir au mzee Abdullah ibn Amr ibn Haram ni katika masahaba waliokufa mashahidi kwenye vita vya Uhud. Anasimulia Jabir ibn Abdullah anasema, laqiyani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala ya Jabir ma li araka munkasira. Siku moja anasema Jabir, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikutana nami akaniambia, ewe Jabir, mbona unaonekana umechoka kama vile umekata tamaa? Qultu ustushhida abi wa taraka iyalan wa daina. Baba yangu kama unavyojua ya Rasulullah amekufa shahidi, ameacha familia kubwa, lakini zaidi ya hapo ameacha deni kubwa anadaiwa. Qala afala ubashiruka bima laqiya Allah bihi au bima laqiya Allah bihi abak, hivi nisikupe bishara namna ambayo Allah amempokea baba yako, labda itakuondolea hii huzuni, itakuletea furaha. Qultu bala ya Rasulullah, akanambia nisimulie, ama akamwambia Mtume nisimulie. Qal, akasema bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ma kallama Allahu ahadan qat illa min wara'i hijab wa amma abaka fakallamahu kifaha au wa ahya abaka fakallamahu kifaha. Kawaida ya Allah anapozungumza na waja wake huzungumza nao nyuma ya pazia, anazungumza nao nyuma ya pazia. Wa ahya abaka fakallamahu kifahan, lakini amemuhuisha baba yako akazungumza naye ana kwa ana. Faqala, akamwambia Allah, akamwambia baba yake Jabir mzee Abdullah, ya abdi, ewe mja wangu, tamanna alayya u'tik, tamani chochote nitakupa. Qala ya rabbi tuhyini fa uqtal fik thaniya, ewe Allah naomba unirudishie uhai nirudi duniani nikauliwe kwa ajili yako kwa mara ya pili. Faqala ar-rabb tabaraka wa taala innahu qad sabaqa minni annahum la yurja'un, hilo unaloliomba haliwezekani kwa sababu nimeshaandika kwamba mtu anapokufa hawezi kurudishiwa tena uhai. Kwa mnasaba huu yakateremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kwa hiyo kisa hiki kinamuelezea Abdillahi, lakini vile vile ndani yake yumo mwanawe ambaye ni Jabir ibni Abdillah. Baba yake huyu alikufa katika vita vya Uhud vilivyopiganwa mwaka wa 3 min alhijrati an-nabawiyya. Jabir ibn Abdillah yeye mwenyewe anasimulia kwa kusema, lam ashhad badran wala uhuda mana'ani abi, mimi sijahudhuria si vita vya Badr wala vita vya Uhud, baba yangu alinizuia kwenda, nilikuwa bado mdogo. Qala falamma qutila abi bi Uhud, lakini baba yangu baada ya kuuliwa katika vita vya Uhud, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ghazwatin qat, baada ya vita vya Uhud hakuna vita ambavyo niliacha kuhudhuria pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna baadhi ya riwaya zinasema alikuwepo katika vita vya Badr, lakini kazi yake ilikuwa labda ni kuchota maji, kuwaletea maji wazee, na alikuwa bado ni kijana mdogo, ndio maana haisabiwi kuwa ni katika masahaba waliohudhuria kwenye vita vya Badr. Kana min al-huffaz al-mukthirina fi riwaya wa mimman tala umruhu hatta kathura al-akhdhu anhu, ni katika masahaba ambao masha Allah wamekusanya na kuhifadhi hadithi nyingi, na Allah vile vile alimjalia umri wa kheri, kwa hiyo akapata fursa ya kufundisha sana. Wa amiya akhira umrihi, lakini mwisho wa umri wake alipata upofu. Tuwfiya an 94 sana, sanata 73, alikufa akiwa na umri wa miaka 94, ulikuwa ni mwaka wa 73.
Na inasemekana ilikuwa ni mwaka 68, na baadhi wanaeleza kuwa huyu ndiye sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Madina, wallahu a'lam. Ruwiya lahu 1500 hadithin wa 40 hadithan, hadithi zake ambazo zimekusanywa ni takriban ni hadithi 1540, hadithi 1540. Kwa hiyo ni katika masahaba ambao hadithi zao zilizohifadhiwa ni zaidi ya 1000. Alimamu al-Bukhari pamoja na Alimamu Muslim wameafikiana katika hizo hadithi 1000 na juu ya hadithi 58, lakini Alimamu al-Bukhari yeye kama yeye hadithi za Jabir ibn Abdullah kwenye kitabu chake ni 26 na Alimamu Muslim ni 126. Hii ni tarjama fupi inayomhusu Jabir ibn Abdullah, wa illa kuna mambo mengi ya kusimuliwa kuhusiana na Jabir ibn Abdullah. Kana mtakumbuka kwa faida, si vibaya, huyu ni sahaba ambaye baada ya kufiwa na baba yake kama alivyoeleza, taraka iyalan wa taraka daina. Baba yake mzee Abdullah ibn Amr ibn Haram aliacha deni, lakini vile vile aliacha familia. Haya ni mambo mawili aliyokuwa yanampa mawazo. Na mzee Abdullah ibn Amr ibn Haram aliacha wasia kwa mwanawe, akamwambia, mwanangu, nafikiri kwenye vita vya kesho mimi nitakuwa katika wale wa mwanzo mwanzo kuuawa. Kwa hiyo nina deni na kuomba hili deni ulilipe. Na deni ni katika mambo ambayo muhimu sana kuyaachia wasia, bali ni katika mambo yanayotangulizwa kutekelezwa baada ya mtu kufariki. Kuna vitu vinaitwa alhuququl mutaalliqa bitarika, haki zinazohusiana na mali iliyoachwa na maiti. Watu huwa wanatambua haki moja peke yake, alirthu, mambo ya kurithi. Lakini kabla ya hii ya kurithi kuna haki nne zimetangulia, zote zinaitazama mali ya nani? Mali ya maiti, na zina haki zaidi kuliko hii haki ya kurithi. Haki ya kwanza ni ipi? Gharama za mazishi. Gharama za mazishi, kama mazishi yatakuwa na gharama, kwa maana kana patahitajika sanda, kama kaburi la kulipia, sijui kwa mchimbaji, kwa nani, na aliyekufa alikuwa ana uwezo wa hivyo vitu, itamegwa sehemu katika hela yake, itaingia katika hizo gharama. Mambo ya kupitisha kikapu, kupitisha sinia, sijui hela ya sanda, hamna hivi vitu. Inawezekana kweli aliyekufa hoi bin Taabani hana huo uwezo, tumchangie khair, lakini kama aliyekufa anajimudu alafu tunachangishwa sanda, hii haina mantiki. Inatakiwa itolewe hela ya sanda kama kweli ni sanda kutoka kwenye pesa yake. Huu wala si ukatili, hii ni haki ambayo inahusiana na pesa iliyoachwa au mali iliyoachwa na maiti. Alhaqu thani, haki ya pili, deni. Na madeni yako aina mbili, ndio maana wanagawa sehemu mbili: ad-duyunu almutaalliqa bi'aini tarika wad-duyunu almursala. Kuna madeni yanahusiana na mali, kuna madeni yanahusiana na mwenye mali. Kuna madeni yanahusiana na mali, kuna madeni yanahusiana na mwenye mali. Yani mfano wa madeni yanayohusiana na mwenye mali kama deni la mahari, labda kama ni mzee alioa hajatoa mahari, amekufa, hii haki inatakiwa ilipwe. Kuna madeni yanahusiana na mali yenyewe. Ala kulli hal, madeni yamegawanyika sehemu mbili, lakini nayo pia yanatangulizwa kulipwa. Kwa hiyo kwenye madeni tunapata namba 2 na namba 3. Haki ya nne ni alwasiya, wasia ambao marehemu aliuhusia unaokwenda kugusa mali yake, kwamba jamani, nikifa labda mtumie sehemu katika mali yangu kwa ajili ya kusaidia sehemu fulani, au sehemu katika mali yangu itakuwa ni wakfu. Haya yanatangulizwa pamoja na vigezo na masharti kuzingatiwa, hususan kwenye masala ya wasia. Kwenye wasia, kinachoruhusiwa au kinachoingia kwenye wasia ni theluthi ya mali ya maiti, sio zaidi ya hapo. Lakini vile vile aliyeachiwa wasia asiwe katika warithi, kwamba nikifa mtoto wangu fulani apewe kiasi fulani katika mali yangu, la. Kwa hiyo baada ya haya manne ndiyo inakuja haki ya tano, wa huwa Al-irthu ni haki ya kurithi. Sasa ma maana hadha al-kalam? Maana ya haya maneno, kama mali itatafunwa na hizi haki zilizotangulia itafunwe, hata kama warithi watakosa cha kurithi wakose, lakini watu wasiache kumwandaa maiti au kuandaa mazishi yake kwa kumega gharama katika mali yake, kwa kuona kwamba sasa tukitoa huku warithi watapata nini? Kwani lazima wapate? Warithi sio lazima wapate, lakini maiti lazima azikwe. Alaysa kadhalika? Warithi kama hakipo cha kupata wasipate, lakini maiti lazima azikwe. Vile vile kwenye deni, labda maiti anadaiwa milioni 1, hela aliyoacha pia ni milioni 1, na imethibiti kwamba hili deni lipo. Warithi wasijiulize, tukitoa hili deni, tukilipa deni sisi tutapata nini? Nyinyi mnatakiwa mkose, kwa sababu deni maana yake huyu maiti amefariki hana anachomiliki. Sababu kama ni milioni 1 na anadaiwa milioni 1, ina maana haikuwa haki yake, wa hakadha. Kwa hiyo mzee Abdullah ibn Amr ibn Haram akamuhusia mwanawe Jabir kuamkia siku ya mapambano, akamwambia, mwanangu, nahisi kesho nitakuwa katika wale wa mwanzo mwanzo kufariki, kwa hiyo nina deni, ukalilipe hilo deni. Sasa baada ya mzee kufa shahidi, taban mambo mawili haya makuu yalikuwa yanamshughulisha Jabir ibn Abdullah: watoto ndugu zake walioachwa na mzee, lakini deni. Upande wa deni alimpelekea mashtaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, na deni lenyewe lilikuwa ni tende. Ya Rasulullah, mzee kafa, lakini anadaiwa na msimu huu, lakini hata tukivuna sidhani kama tende zitatosha. Ilikuwa deni kubwa kidogo, wastani wa gunia 30. Bwana Mtume akamwambia, hamna tabu, ukishavuna zitenge tende, kila aina ya tende sehemu yake tofauti. Labda ile tosa unaiweka kwenye kapu hili, iliyoiva kabisa unaweka huku, changa sijui kitu gani, wajua wenyewe watu watende, unaweka huku. Alafu waalike wale ambao wanakudai, kila mtu aje na chombo chake kwa ajili ya kuchukua tende zake. Basi akafanya hivyo, wale wanaodai wakaja, ikawa wanapimiwa kutoka kwenye chombo hiki kimoja mpaka wote wakamalizika, ile tende kwenye kile chombo akijamalizika. Na hii ilikuwa ni kwa baraka ya dua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu alikwenda kuziombea dua. Mwisho wale waliodai wamelipwa, lakini tende iko vile vile. Yani hili swala lilimfurahisha sana Jabir ibn Abdullah, akawafuata kina Abu Bakar na kina Umar kuwapa hii habari, wakamwambia ulitaka iweje wakati ziliombewa dua na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo deni likaisha kwa namna hiyo. Upande wa familia ilibidi Jabir ibn Abdullah ajitie mke, maana yeye ni mwanamume pirika pirika, lazima ndugu zake hawa wapate mama wa kuwalea. Lakini akaona aoe mtu mzima, asioe mwari, asioe binti. Kapotea muda, alafu akakutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anaonekana ana sura ya bwana harusi, maana mabwana harusi wana mionekano yao. Kuna miji kule mabwana harusi wasingwa wasuguliwa ukaisha nongo. Ala kulli hal, kuna mambo yanafanyika hayafai kisheria, lakini iwe itakavyokuwa, bwana harusi kidogo anakuwa na muonekano tofauti. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akakutana na Bwana Jabir ibn Abdullah, akaona ana sura ya uharusi. Jabir, vipi umejitia jiko mwenzetu? Akasema naam ya Rasulullah. Umeoa mwanamke gani? Umeoa mtu mzima au umeoa mwari binti? Akamwambia ya Rasulullah, nimeoa mtu mzima. Kwa nini wewe mtu mzima? Wengeoa msichana mdogo, tulaibuha wa tulaibuka, mkapata kuenjoy maisha ya ndoa. Akasema ya Rasulullah, kama unavyojua mzee amefariki, ameniachia ndugu zangu, sasa nikaoe mtoto ili aje alee watoto wenzake, kidogo itakuwa mtihani. Nikaona nichukue mama kidogo wa makamo ambaye atasaidia katika kuwasimamia hawa ndugu zangu. An Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sahaba wa Kiansari katika kabila la Khazraj radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimfikie, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana mmoja alimuuliza Mtume. Taban huyu bwana aliyemuuliza Mtume ni katika masahaba, lakini riwaya hii haijamtaja jina lake kwa kuwa sio muhimu. Muhimu ni kile anachokiuliza na jibu Atakalopewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kuto kujulikana muulizaji haidhuru chochote wala haipunguzi chochote, ijapokuwa baadhi ya riwaya zimetaja kwamba muulizaji huyo kwa jina lake anajulikana kwa jina la An-Nu'man ibn Qawqal. An-Nu'man ibn al-Qawqal, ibn Qawqal, Nu'man ibn Qawqal. Anna rajulan, kuna bwana mmoja ambaye ni Nu'man ibn Qawqal, sala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na taban masahaba walikuwa wanatumia fursa sana wanapokutana na Mtume kumuuliza mambo yao, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Sufyan ibn Abdullah Athaqafi, naye pia alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza swali akapata faida. Na kama tulivyoona kwenye baadhi ya maneno ya wema waliotangulia, wanasema sual nisful ilmi, swali ni nusu ya elimu, bimaana uliza utapata elimu, na kupitia swali lako utakuwa umejiongezea katika salio la maarifa yako. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika yale ambayo yalimfanya abobee katika ilmu, kana fatan saula, kana fatan saula, alikuwa ni mwingi wa kuuliza, wala hapati tabu katika kuuliza kwenye yale ambayo hayajui. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, masha Allah, yani kwenye kuuliza walikuwa hodari, mpaka ikafika wakati wakawa wanamchosha Mtume alayhi salatu wassalam. Allah kidogo akawapiga stop, akawekea sharti gumu kutekelezeka. Yoyote mwenye swali kabla hajauliza, yuqaddim baina yaday sualihi sadaqa, lazima kwanza atangulize sadaka alafu ndo aulize swali. Na watu hawakuwa na uwezo kiasi hicho wakati huo. Kwa hiyo lilipowekwa hili sharti kidogo ikawa vigumu kwamba kama una swali lako lazima utafute hela ya kuulizia swali. Taban haikuwa lengo kuwanyima ilmu, lakini kidogo kuwafunga speed governor, kwamba Mtume naye kuna muda anataka apumzike, nyinyi kila saa maswali maswali. Kwa hiyo aya hii ilikaa kwa muda mfupi alafu ikafutwa katika suratu Al-Mujadila, faqaddimu baina yaday najwakum. Aiwa. Kwa hiyo walikuwa wana hirsi sana katika kuuliza maswali, na kama tulivyoona maswali yao yalikuwa asila ilmia, ni maswali ambayo yanamkuza mtu kimaarifa, yanamkuza mtu kiilmu. Anna rajulan sala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu An-Nu'man ibn Qawqal alimuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, faqala, akasema, araaita ay akhbirni, nieleze ewe Mtume, nipe maarifa, nipe ujuzi, nipe ilmu. Idha sallaitu almaktubat, ikiwa mimi nitaswali swala za faradhi. Almaktubat bimaana alsalawat almafruḍa, lianna as-salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ay fardan. Araaita idha sallaitu almaktubat, akhbirni, ikiwa nitaswali swala za faradhi. Taban wala shakka kwamba swala za faradhi ni ngapi? Ni tano. Hadha amrun ma'lum, ni jambo ambalo linajulikana. Swala za faradhi ni tano, na kufaradhishwa kwake historia inajulikana kupitia safari ya Al-Mi'raj iliyoambatana na safari ya Al-Isra, na kile kilichotokea panda shuka kwa ajili ya kuomba kupunguziwa kutoka 50 mpaka zikawa tano. Al-qissa aidan mashhura, lakini ukija katika wanachuoni wa madhehebu ya kifiqhi, mathalan alimamu Abu Hanifa alayhi rahmatullahi ta'ala, kuna maneno yanasomeka kwenye madhehebu kwamba swala ya witri pia ni wajibu. Kwa hiyo baadhi kupitia madhehebu wanahesabu kwamba swala za faradhi ni sita: al-fajr wal-dhuhr wal-asr wal-maghrib wal-isha wal-witr. Wanasema haya ni madhehebu ya al-Imamu Abu Hanifa, lakini al-Imamu Abu Hanifa lam yaqsid anna salat al-witr kahadhihi salawat al-khams fi al-wujub, hajakusudia kwamba swala ya witr ni kama hizi swala tano katika uwajib na katika ulazima. Taban wanachuoni kuna misamiati huwa wanatumia, kuna msamiati wa faradhi na kuna msamiati Wa wajib. Mara nyingine wanachanganya, lakini ukija katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa alayhi rahmatullahi ta'ala, huwa yara anna alwajiba duna alfardh, anaona wajib ni ile ibada ambayo ulazima wake uko chini ya ulazima wa ibada ya faradhi. Kwa hiyo anasema swala ya witr ni wajib, hajasema ni faradhi, eh? Swala ya witr ni wajib, na wajibu kwake duna alfardh, kitu ambacho kinaitwa wajib fi madhhabi Abi Hanifa sio kile ambacho kimefikia daraja ya faradhi. Wajibu kwake nini na faradhi kwake nini? Anasema wajib katika madhehebu ya Abu Hanifa ma thabata bisunna ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kile ambacho kimethibiti kwa sunna ya mwendelezo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa wanachuoni wengine inaitwa as-sunna al-muakkada. Kwa hiyo sunna al-muakkada, alimamu Abu Hanifa ndo anatumia neno alwajib. Kwa hiyo anaposema wajib, la yani anna hadhihi sala fardh, hakusudii kwamba hii swala ni ya faradhi, anakusudia ni sunna muakkada. Kwa hiyo inabaki as-salawatu al-mafruḍa ni zile zile tano tunazozijua, na swala ya witr ni sunna muakkada kama ilivyo rakaa mbili za swala ya alfajiri. Yani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anaacha hizi fi safari wa fil hadari, anapokuwa safarini na anapokuwa kwenye makazi yake. Sunna ya witr ambayo idadi ndogo ni rakaa wahida, rakaa moja peke yake. Hii ndio swala ya pekee ambayo unaweza ukaswali rakaa moja. Ukitoka kwenye moja unaenda kwenye tatu, ukitoka hapo unaenda kwenye tano, wa hakadha. Salatul witr sunna muakkada kama ilivyo rakaa mbili za swala ya alfajiri, bimaana sunna kabla ya swala ya alfajiri. Hizi ndizo ambazo Bwana Mtume hakuwa anaziacha hata anapokuwa safarini. Kwa hiyo anachokikusudia Imamu Abu Hanifa kwenye salatul witr anakusudia sunna muakkada, wala hakusudii kwamba salatul witr ni swala ya faradhi kama zilivyo swala tano. Araaita idha sallaitu almaktubat, nieleze ewe Mtume wa Allah, itakuwaje pale ambapo nitaswali swala tano za faradhi. Wasumtu Ramadhana, lakini vile vile nikafunga funga ya mwezi wa Ramadhani. Wa ahlaltu alhalala wa haramtu alharama. Katika kuorodhesha arkanul Islam ametaja tu vitu viwili kwenye swali lake, sallaitu almaktubat wa sumtu Ramadhan. Hapa hakuna zaka, hapa hakuna haji, lakini mwisho wa siku anauliza, je, nitaingia peponi? Akaambiwa utaingia peponi. Na tunajua az-zaka ni rukn min arkani al-Islam, al-hajj vile vile ni ruknun min arkan al-Islam. Na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alishaingia kwenye vita na watu ambao tu walikataa kutoa zaka, akaona kwamba hili linawatosha kutoka katika dini, kwa sababu zaka na swala mara nyingi hutajwa pamoja, alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zaka. Kwa hiyo anasema siko tayari kuvitenganisha vile ambavyo vimejumuishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bwana Nu'man ibn Qawqal radhiyallahu ta'ala anhu kwenye swali lake hapa hajataja zaka wala hajataja alhajj, lakini mwisho ameambiwa kwa hayo tu utakayowafanya utaingia peponi. Iko wapi alhajj? Iko wapi az-zaka? Ajaba alulama an dhalika faqalu, wanachuoni hili wamelijibu wakasema, kwa upande wa zaka inawezekana muulizaji hajauliza na bwana mtume wala hajamkumbusha, nadharan ila halihi, kwa mujibu wa hali yake hakuwa ni mtu ambaye anamiliki cha kutolewa zaka ya wajibu. Kwa hiyo hakuuliza na kwenye jibu pia hajakumbushwa. Si kwamba wakati huu anauliza ibada ya zaka ilikuwa haipo, hapana, ilikuwepo kama wanavyosema ahlul ilmi, ilikuwa tayari ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini huyu mtu hajaulizia az-zaka na wala Bwana Mtume hajamjibu kuhusiana na az-zaka, kwa sababu uwezo wake haukuwa wa kutoa az-zaka. Kama tunavyotambua ibada ya zaka ina masharti yake, kwa mtoaji pia amiliki kiasi fulani ambacho anatakiwa amiliki. Lakini ukija kwenye ibada ya haji, wanasema ibada ya haji haipo kwa sababu ilikuwa bado haijafaradhishwa. Kama tunavyotambua ibada ya haji imefaradhishwa mwaka wa 9 takriban min alhijrati annabawiya, na Bwana Mtume akahiji mwaka uliofuata ambao ni mwaka wa 10, na mwaka uliofuata ikawa ndio mwisho wa uhai wake, hakuidiriki tena haji ili yahiji kwa mara ya pili wala sunna. Kwa hiyo kataja khamsu salawat, lakini vile vile akataja kufunga mwezi wa Ramadhan. Nguzo nyingine hazipo. Taban masala ya shahada, huyu tayari ni Muislamu. Kwa hiyo hahitaji kuulizia shahada, ndio maana ameulizia yale yanayofuata baada shahadatain, kaulizia as-sala, akaulizia na funga ya Ramadhan, hakuulizia az-zaka, hakuulizia al-hajj, kwa hizi sababu ambazo tumezitaja. Taban swali lake linaulizia ibada za faradhi. Kwenye swala ameulizia swala ya faradhi. Kwenye funga ameutaja mwezi ambao kufunga ni faradhi, funga ya Ramadhani ambayo ni faradhi. Lakini kama tunavyojua, wanasema takriban kila ibada ya faradhi haikosi ibada ya sunna. Yani kila ibada ya faradhi haikosi ibada ya sunna mfano wake. Ukibaki tu kwenye hizi arkanul Islam zote tano ni wajibu hizi, ndio maana zikaitwa nguzo. Lakini kila nguzo hapa haikosi mfano wake katika mambo ya sunna. Anzia kwenye shahadataini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii ni anwani ya Muislamu kuingia katika Uislamu. Lakini haya yaliyomo katika shahadatain, ikiwemo ashhadu an la ilaha illa Allah, ndani yake kuna neno la ilaha illa Allah. Ni dhikr, ni uradi huu tunaotumia. Kwa hiyo uradi huu ni kama vile umetoholewa kutoka kwenye kalimatu shahada, bali umekuwa ni uradi bora. La ilaha illa Allah ni uradi bora kuliko nyiradi nyingine, kama ilivyokuja katika hadithi sahih anna nabiy Allah Musa sa'ala Allah azza wa jalla an yakhussahu bidhikr. Nabii Musa alimwomba Allah azza wa jalla ampe uradi ambao utakuwa maalum kwa ajili yake, akampa la ilaha illa Allah. Nabii Musa akastaajabu, ya Allah, kullu nasi yaquluna hadha, watu wote ni la ilaha illa Allah, Waislamu wote wanaijua la ilaha illa Allah, mimi nataka kitu kigeni kidogo maalum kwa ajili yangu. Akaambiwa, ya Musa, lau hii la ilaha illa Allah tutaiweka kwenye upande wa mizani, na mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake isipokuwa Allah, tukaviweka upande mwingine, la ilaha illa Allah ni nzito kuliko hivi vya upande mwingine. La ilaha illa Allah ni nzito kuliko hivi vya upande mwingine. Kwa hiyo ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, haya ni maneno ya wajibu mtu kuyatamka ili aingie katika Uislamu. Lakini pakatoholewa dhikri kutoka kwenye maneno hayo, dhikri ambayo sio lazima kuileta, lakini unapoileta unapata fadhila, unapata ujira, unapata malipo makubwa, kama ilivyotoholewa likapatikana neno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni dhikri ambayo tunaitumia mara nyingi, ikiwemo vile vile baada kulli as-sala, kila baada ya sala tunapoleta nyiradi zetu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Ni dhikri gani ambayo tunaileta ili tukamilishe 100? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho. Imetoka kwenye hii kalima ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo kwenye kalima hii ya wajib pakatoholewa mengine ambayo yustahabu fi'luha wal ityanu biha. Kadhalika ukija kwenye nguzo ya pili ambayo ni iqamu sala, kusimamisha sala, huna hadith wala haraj, hapa pako wazi. Zaidi ya swala tano za faradhi kuna swala nyingine nyingi sana Za sunna kwa daraja tofauti tofauti, zikiwemo zile ambazo zimekokotezwa, zikiwemo zile ambazo za kawaida, zikiwemo zinazohusiana na matukio fulani, zinazohusiana na nyakati fulani kama vile salatu duha na salatu al-ishraq na swala nyingine mbali mbali za sunna kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na an-nawafil au swala za sunna, wanasema wanachuoni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, laha muhimmatani, zina faida mbili kuu. Faida ya kwanza, annaha siyana wa dhaman wal amn ala al-fariida, ni kinga ya swala za faradhi. Swala za sunna ni kinga ya swala za faradhi, kama jaa anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosimulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba amali ya kwanza mja atakayohesabiwa kwayo siku ya Kiyama ni as-sala. Ikiwa kuna dosari dosari kwenye swala, patanadiwa undhuru hal li abdi min nawafil, angalieni, je, mja wangu ana swala nyingine za sunna? Watasema bala ya Rabbi, kama alikuwa anaziswali watasema anazo. Allah atasema ajbiru faridatahu min nafilatihi, zibeni zibeni ile mianya iliyotokea kwenye swala za faradhi kwa kutumia swala zake za sunna. Taban si lazima kuswali sunna, wala yubadda wala yukaffar man tarakaha, haingii katika bid'a wala haingii katika ukafiri yule ambaye ataacha swala za sunna zote akabaki kwenye swala za faradhi tu. Lakini kwa umuhimu huu kuna umuhimu kuziswali, sababu hata hizo faradhi zenyewe mara nyingine tunaungaunga uko ndani ya msikiti, lakini kichwa kiko nje ya msikiti. Na katika swala ambazo watu wanajiachia maal asafi shadid ni ile swala ya jamaa ambayo mtu kadiriki takbiratul ihram. Yaani mtu akishaona ile takbira ya kwanza yuko na imamu, atakwenda anapokwenda, watakutana kwenye salamu kidogo, watu wanakuwa makini kana mtu kachelewa. Maana anatakiwa hesabu, nimepata na imamu ngapi, nimekosa ngapi ili nilipe. Lakini pia tuachwa mara nyingine, tutumia misaada ya majirani. Angalia nimeingia na nani hapa, huyu si nimeingia naye pamoja. Kwa ile assalamu alaikum wa rahmatullah, wasikilizia upepo, yani watafuta imamu mwingine baada ya imamu. Waweza ukamute uone kwamba sina uhakika nimediriki zote au kuna moja imepita, ngoja nione niloingia naye afanyaje. Kwa hiyo akasimama na wewe unasimama naye. Sasa kama kasahau, na wewe utamfuata katika kusahau, wallahu almusta'an. Sasa faradhi zinazoswaliwa kwa namna hii sidhani kama zinasalimika na viraka. Kuna umuhimu sana wa kuswali swala za sunna, na asli hizi swala za sunna hususan alqabliyat walba'diyat, Bwana Mtume alikuwa anaziswali nyumbani ihyaan lilbuyuti, kwa ajili ya kurudisha uhai katika nyumba, isiwe gofu nyumba ya Muislam, bali iwe ni nyumba ambayo pia inatumika kwa ajili ya ibada. Hapa ni pale ambapo mazingira yataruhusu. Lakini ukiwa mijini humu, mara nyingi mtu akishatoka msikitini anakwenda katika shughuli zake za kutafuta maisha. Lakini kama upo nyumbani, hususan salatul fajr, unatoka nyumbani unakwenda msikitini, basi swali qablia wa anta fil bait. Unapofika msikitini unaswali tahiyatul masjid. Tayib. Kwa hiyo alqabliyat walba'diyat ni katika swala muhimu ambazo zitakwenda kusaidia kuziba hivyo viraka, na zenyewe pia zimegawanywa. Ina maana kuna zile arrawatib, alafu kuna nyingine an-nawafil. Arrawatib kwa maana rakaa 12 kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atakayezi swali bunia lahu baitan fil janna, atajengewa nyumba peponi. Rak'atain qabla al-fajr, na hizi zinaswaliwa baada ya kuingia muda wa alfajiri, laisa qabla dhalik. Yani labda tuseme inapoadhiniwa adhana ya swala ya alfajiri, tangazwa kwamba muda wa swala umeingia, hapo ndo unaswali rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Lakini kabla ya kuingia wakati alfajr, taban huwezi ukaswali rakaa mbili kwa nia ya sunna ya rakaa mbili za alfajiri. Maana yake ni kwamba Adhana ya swala yoyote inaadhiniwa baada ya muda wa hiyo swala kuingia. Yani adhana ya swala yoyote inaadhiniwa baada ya muda wa swala husika kuingia, ikiwemo vile vile swala ya alfajiri. Adhana ya salatu alfajiri inatakiwa iadhiniwe baada dukhuli wakati swala. Ikiwa hivyo ndivyo, hata sunna ya swala husika alqabliya inaswaliwa ndani ya muda wa swala husika. Kwa hiyo rakatain qabla alfajr katika zile 12, arba'un qabla adh-dhuhr na rakatain baada adh-dhuhr. Ngapi hizo? 8. Rakatain baada al-maghrib na rakatain baada al-isha zimekamilika 12. Taban haina maana kwamba kabla al-asr hakuna swala ya sunna, ipo, unaweza ukaswali, lakini kwenye zile 12 baadhi ya wanachuoni wanahesabu kwa mtiririko huo. Kwa hiyo tumeeleza haya kuonyesha kwamba kwenye faradhi ya swala kuna sunna ya swala. Baada dhalika katika arkanul Islam inakuja nini? Itau zaka, kutoa zaka. Kuna ile zaka ya wajib ndio ambayo inaitwa zaka. Kuna zaka ambayo si wajib ambayo inaitwa sadaqa. Ni majina haya yanasaidiana, kwa sababu mara nyingine pia sadaqa inatumika kwa maana ya zaka. Hii azaka alwajiba inatolewa katika vitu maalum kwa utaratibu maalum kwa wamiliki waliomiliki kiasi maalum. Hii ni ya wajib. Lakini ukija ile ambayo si ya wajib, taban mlango uko wazi. Wayasalunaka madha yunfiquna qul al'afwa ay ma fadla wa zada min almal. Kadhalika ukija katika saumu Ramadhan, kufunga, funga ya lazima ni funga ya mwezi wa Ramadhan, na hizi nyingine zinabaki kuwa ni funga zilizosuniwa, labda ile funga ambayo mtu kajifaradhishia mwenyewe au kafanya dhambi ambapo kafara yake ni kufunga, hiyo pia inakuwa ni funga ya lazima. Kwa hiyo kuna hii funga ya faradhi, lakini pia tumewekewa funga ya sunna. Kadhalika alhajj, vile vile kuhiji. Faradhi ni mara fil umr, lakini baada ya hapo mtu akishahiji mara moja anaruhusiwa kuhiji pale anapopata nafasi, na hizo zinazofuata zinakuwa ni hija za sunna. Araaita idha sallaitu almaktubat wa sumtu ramadana, nieleze ewe mtume wa Allah ikiwa nitaswali swala za faradhi. Taban tulikuwa tumetaja tu faida moja ya swala za sunna ambayo ni kulinda swala za faradhi, na tumesema kuna faida mbili. Faida ya pili ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala fi alhadith alqudsi, ni ibada ambayo inamweka karibu mja na Mola wake. Wala yazalu alabdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yas'a biha. Ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Hakuna ibada ambayo mja utaifanya ipendwe na Allah kushinda ile ya lazima. Alafu wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, lakini mja madamu anaendelea kujikurubisha kwangu kwa kufanya ibada za sunna au swala za sunna mpaka itafikia wakati nitampenda. Nitakapompenda nitakuwa ndiyo sikio lake analolitumia kusikia, jicho lake analolitumia kuona, mkono wake anaotumia kukamatia, na mguu wake anaotumia kutembelea. Wala in saalani la utiyanna wala in ista'adhani la uidhanna. Lakini pia itafika hatua chochote atakachoniomba nitampa, kinga atakayoniomba nitamkinga. Kwa hiyo hii ni faida ya pili katika faida za kuswali an-nawafil. Araita idha sallaitu al-maktubat wa sumtu ramadana, lakini vile vile nikafunga mwezi wa Ramadhan. Qala wa ahlaltu al-halala, bimaana i'taqadtu ma ahallahu Allahu halalan wa fa'altu ma amkanani fihi mimma huwa halalun mubah. Nikaitakidi yale yaliyohalalishwa na Allah kuwa ni ya halali na nikafanya yale ambayo ninayaweza.
Ndiyo maana ya wa ahlaltu alhalala, tumefasiri nikahalalisha ya halali. Hii haina maana kwamba unayahalalisha mwenyewe, la. Tunachokusudia ni kwamba yale yaliyohalalishwa na Allah nayo ukaitakidi kuwa ni ya halali. Na katika yale yaliyohalalishwa kuna ya wajib, kuna almubahat. Kwa hiyo ukafanya kadri ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Wa ahlaltu alhalala, wa i'taqadtu ma ahallahu Allah halalan, na yale yaliyohalalishwa na Allah nami nikaitakidi kuwa ni ya halali. Wa haramtu alharama, na yale yaliyo ya haramu yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nami nikayaacha kuitakidi kwamba ni ya haramu. Katika faida kubwa tunazozipata kwenye kipengele hiki, kama dhakara alulama anna at-tahlila wat-tahrima biyadillah, yani kuhalalisha na kuharamisha ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna aliyepewa majukumu ya kuhalalisha na kuharamisha isipokuwa ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana uhalali wa jambo au haramu wake tukaelezewa ndani ya Qur'an au kwenye sunna na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, li'annahu muballighun anillah, sababu mtume naye anafikisha yale yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo anachokiulizia Bwana Nu'man ibn Qawqal kwamba ya Rasulullah, nimefanya yale yaliyo ya halali nikaitakidi kwamba ni ya halali, na nimeacha yale yaliyo ya haramu nikaitakidi kwamba ni ya haramu. Bimaana yaliyohalalishwa na yafanya kwa kuitakidi kwamba ni ya halali, na yaliyoharamishwa na yaacha kwa kuitakidi kwamba ni ya haramu. Lazima tumuelewe vizuri kwenye kuacha na kufanya. Ili upate ujira ni lazima uwe na hiyo itikadi kwamba nafanya hiki kitu kwa sababu ni amri ya Allah, naacha hiki kitu kwa sababu ni katazo la Allah. Mara nyingine unaweza ukafanya cha halali kwa kuwa tu kwako ni chepesi, lakini kama huna nia ya kufanya kwa ajili ya Allah, inawezekana ukakifanya alafu usipate ujira. Au unaweza kuacha cha haramu kwa kuwa tu nafsi yako haipendi, lakini pamoja na hivyo, kama unaacha kwa ajili ya Allah, itakuwa ndio fursa ya wewe kupata ujira na kupata malipo. Aliyeacha haramu ili alipwe, analipwa kama kuacha kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kaacha kwa sababu hapendi au kaacha kwa sababu kashindwa. Hapana, acha hata kama upendi, lakini uwe umeacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nia hii itafanya kuacha kwako kuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni sababu ya kupata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapozungumzia masala ya halali na haram, huu ni mlango ambao umevamiwa, na historia ya uvamizi ilikuwepo tangu wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwenye hadithi ya Adi ibn Hatim radhiallahu ta'ala anhu, baada ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia Mayahudi na Manasara, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Mayahudi na Manasara wamewafanya viongozi wao wa dini kuwa ndio miungu wao kinyume na Allah. Wanachosema viongozi hichi ni cha halali kwao kitakuwa halali, wanachosema hiki ni cha haramu kwao kitakuwa haramu, haijalishi Allah kasemaje. Kwa hiyo viongozi wa dini kwa wale wasiokuwa Waislamu wana nafasi kubwa mno kushinda Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Adi ibn Hatim alipoyasikia haya akasema, ya Rasulullah, kwa sababu yeye alitokea huko huko, mimi nilikuwa huko lakini hatukuwa tunawaabudu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba. Akasema hapana, hatujawafanya kuwa ni miungu, hatujawaabudu, sababu inawezekana hajaelewa maana ya ibada iliyokusudiwa kwenye aya hii. Mtu anaweza akahisi ibada mpaka uende mbele ya mtu rukuu, au mpaka uende mbele ya mtu Usujudu. Hii ni ibada, lakini kuna ibada nyingine. Kwa hiyo Bwana Mtume akamshereheshea, akamwambia hivi, hawakuwa wanawahalalishia vya haramu nanyi mnavichukulia kuwa ni vya halali, na wanawaharamishia vya halali nanyi mnavizingatia kuwa ni vya haramu. Halali wanaiharamisha nanyi mnaona kuwa ni haramu, na haramu wanaihalalisha nanyi mnaona kuwa ni halali. Hawakuwa wanafanya hivi? Akasema, ya Rasulullah, kama ni hivyo kweli walikuwa wanafanya. Faqala tilka ibadatuhum, huko ndio kuwaabudu. Tulikuwa tunasikia kampeni hivi karibuni kwamba panataka kubadilishwa sheria ya ndoa, sijui nani huko aruhusu wasiokuwa Waislamu kuoa mke zaidi ya mmoja. Palikuwa na kitu kama hicho kinavuma vuma, sijui kimeishia wapi. Ilikuwa South Africa, wao walikuwa wanataka kwenda kinyume nyume. South Africa nafikiri walikuwa wanataka waruhusu kwamba mwanamke naye aolewe na zaidi ya mwanamume mmoja, kama ambavyo mwanamume ana ruhusa ya kuoa zaidi ya mwanamke mmoja mpaka wanne. Wanaona huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo mwanamke naye aruhusiwe awe na mume zaidi ya mmoja. Sidhani kama hili wanawake wenyewe watalikubali, sidhani kama wanawake watalikubali. Wachilia mbali kwamba sheria haikubali, lakini hata wanawake wenye akili timamu sidhani limefikia wapi, lakini siamini kwamba wanaweza wakalikubali. Tunachokizungumzia ni kiongozi wa dini kabisa, yani alitaka kubadilisha sheria, inaonekana labda sheria inawabana watu, hatujui imetoka wapi hiyo sheria, lakini ikataka kidogo kulegezwa kwamba labda tutengeneze mazingira mwanamme awe anaoa zaidi ya mwanamke mmoja, kwa sababu mwanamke mmoja anamtesa sana. Maana yake mlango wa halali na haramu kwao wao wamekabidhiwa viongozi wa dini, hauko tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wakishafikia hatua hii, ina maana hawa wanaabudu viongozi wao wala hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kwa upande wa Waislamu, katika mambo ambayo tumepewa tahadhari kubwa ni katika mlango huu wa halali na haramu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Anayehalalisha ni Allah, anayeharamisha ni Allah. Usichokijua usikitolee hukumu kwamba hiki ni cha halali au hiki ni cha haram, itakuwa umejivisha vazi la Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuwa umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Nu'man ibn Qawqal anachosema yeye, kile kilichohalalishwa na Allah mimi nikakifanya, kilichoharamishwa na Allah nikakiacha. Lakini zaidi ya hapo, walam azid ala dhalika shay'an, sijaongeza chochote zaidi ya haya niliyouliza. Yani nimeswali swala tano, nimefunga Ramadhan, halali nimeifanya kwa nafasi yake, kama ni wajib au ni mubaha au haramu nimeiacha. Mambo manne tu: nimeswali swala tano, nimefunga Ramadhan, nimefanya ya halali, nimeacha ya haramu. Adkhulu aljanna, nitaingia peponi. Ukiulizwa wewe wasemaje? Kwa haya manne tu, hakuna pepo ya hivyo. Haya dhahiri ni manne, lakini ni manne ambayo yamebeba mambo mingi. Lianna fihi ta'mimun ba'da takhsis. Sallaitu almaktubat ni ibada zilizotajwa wazi. Wasumtu Ramadhana, nikafunga Ramadhan, ni ibada iliyotajwa wazi. Lakini wa ahlaltu alhalala wa haramtu alharama, hii imekusanya vitu vingi, sababu katika yale ya halali kuna ambayo ni ya faradhi, ni ya wajibu. Ndio maana hata baadhi ya wanachuoni wanasema hapa kutajwa zaka, hapa kutajwa na haji, kwa sababu imeingia katika yale mambo ya halali ambayo yako kwenye daraja ya faradhi. Ijapokuwa jibu hili huenda likawa sio jibu sahihi, wa illa kwa maana inayokusudiwa ahlaltu alhalala, yanaingia yote ya halali kuanzia yale ya faradhi na yale ambayo si ya faradhi katika yale yaliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa yale ambayo hayajatajwa. Kwa hiyo ahlaltu alhalal ina maana pana, sababu hayo ya halali kama ingeanza kuyataja orodha ingekuwa kubwa. Wa haramtu alharama, na ya haramu nikayaacha kuitakidi kwamba ni Ya haram. Hapa yanaingia yote yaliyoharamishwa, yawe makubwa ama yawe madogo. Kwa hiyo kweli ni mambo manne, lakini ni mambo manne yaliyobeba mzigo mkubwa. Walam azid ala dhalika shay'a, sijazidisha chochote zaidi ya hapa. Ikibaki hii hadithi katika dhahiri yake, wanasema ahlul ilmi, huyu bwana mfano katika swala kataja za faradhi peke yake, katika funga kataja ya mwezi wa Ramadhan peke yake. Ina maana huyu hakuwa na mpango kabisa na ibada za sunna, si funga za sunna wala si swala za sunna. Lakini Bwana Mtume kamkubalia. Hii ilikuwa kwa nini asimwambie sawa, katika hizo za faradhi fanye, lakini pia kuna sunna usisahau? Wanasema ahlul ilmi, wallahu aalam, inawezekana huyu mtu alikuwa ni hadithu ahdin bil Islam, labda alikuwa ndiyo kwanza yupo katika Uislamu. Kwa hiyo kupewa dozi kubwa inaweza ikamchanganya. Amekuja ameuliza maswali yake na Bwana Mtume akaona hii dozi inamtosha, akamwambia nenda kafanya hayo utakayoyafanya, na ukiyafanya utaingia peponi. Lakini wanasema mantiki nyingine ni kwamba siku zote mtu anayedumu na faradhi, sunna kwake inakuwa nyepesi, yani rahisi mno kujiongeza. Na kikubwa ambacho mtu anatakiwa akipambanie katika ibada ni zile ibada alizolazimishwa kuzifanya, kisha hatua ya pili zinakuja ibada za sunna, kama tulivyosoma alhadith alqudsi, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna kitu ambacho Allah anakipenda ukifanye kushinda kile ambacho amekifaradhisha juu yako. Maana yake ni kwamba unapofanya yale ya lazima alafu ukaacha yale ya nyongeza ya sunna, umeacha fadhila lakini umetekeleza wajibu. Tofauti na yule ambaye labda atatekeleza haya ya sunna alafu aache ya faradhi, huyu atakuwa ameharibu. Na mara nyingine maisha yetu huwa yanakwenda katika staili hiyo, tunakuwa na hirsi na kufanya sunna mpaka inatuzidi nguvu, inakuwa ni sababu ya kuacha yale ya faradhi. Au kwa maana nyingine, mtu anaweza akawa na pupa ya kufanya sunna, kuipenda sunna, lakini akajikuta anaingia katika dhambi kubwa ambayo ubaya wake haufanani na fadhila ile sunna aliyokuwa anataka kuifanya. Niwape mfano. Yani ukienda Makka, tuanzie mbali alafu tutakuja huko. Kwa wale ambao wanafanya tawaf, ni sunna kulibusu jiwe jeusi, alaysa kadhalika, ukiweza. Lakini kuna baadhi ya watu mpaka wanafikia kwenda kulibusu lile jiwe, wameshawakanyaga kanyaga Waislamu wengi, na kumuudhi Muislamu ni dhambi kubwa. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman. Aiwa, kwa namna yote, kwa maneno, kwa vitendo, madamu umemkera tu Muislamu, hapo umefanya dhambi kubwa. Na Bwana Mtume Kaaba yenyewe alisema, we Kaaba, pamoja na heshima yako, lakini hufikii heshima ya Muislamu. Sasa leo unamkanyaga Muislamu ili ukabusu Hajarul Aswad ambayo ni sehemu katika Al-Kaaba. Nini hirsi kwamba Mtume kaelekeza tubusu, kwa hiyo mimi nakwenda kubusu. Lakini kabla hujafika kwenye kubusu umefanya nini hapa katikati? Umefanya dhambi kwa ajili ya kwenda kutekeleza sunna, manake umekosea njia. Tukija katika maisha yetu ya kawaida, mara nyingine unapenda sunna na unapenda watu wafuate sunna, na inakuuma sana ukiona watu hawafuati sunna. Lakini haya mapenzi mara nyingine yanazusha jambo jingine, vikao vya ghiba na kusengenya, wa huwa kabira min kabairi adhunub. Kwa ghira yako ya kupenda sunna, anaweza akapita tu Hasan bana kwamba Hasan bana, kwa nini yule, mbona hivi, mbona vile. Hasan mwenyewe wala hana habari, hamjawahi kumfikishia, lakini mwanza kumtafuna. Nyinyi wana sunna, mnapenda sunna, inawauma kuona watu wameacha sunna, lakini isiwe nafasi sasa mnapokutana kwenye vilinge vyenu mkaanza kumsema fulani na fulani na fulani. Mnapenda sunna, Lakini isiwe sababu ya kuingia katika kabira min kabairi dhunub, wa huwa madha? Alghiba, kusengenya. Ala kullin, tukirudi kwenye hadithi yetu, wanatuambia ahlul ilmi fi hadha dalil, katika haya kuna dalili kwamba mtu akiacha kufanya ibada za sunna halaumiwi kama atakavyolaumiwa akiacha kufanya ibada za faradhi. Ila hadithi hii haina maana kuwa mtu awe mzembe katika kutekeleza ibada za sunna, bali ni kuonyesha wepesi wa Uislamu na kutofautisha kati ya kile ambacho ni cha lazima na kile ambacho si cha lazima. Lakini madamu Muislamu ni mpenda kheri, chochote anachojua kuwa ni kheri anakuwa na hirsi nacho, anakuwa na pupa nacho. Adkhulul janna, ewe mtume wa Allah, nikifanya haya nitaingia peponi? Na hii inaonyesha kwamba pupa ya maswahaba, tamanio lao kubwa ilikuwa ni kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wanapita huku wanapita kule, lakini mwisho wa siku wao wanaitaka pepo, na fursa yoyote watakayoipata ambayo inawapeleka peponi basi walikuwa wanaitumia vilivyo. Ndio maana siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kufanyiwa wema na mmoja katika masahaba ambao ni kama vile alikuwa anamsaidia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huyu sahaba alimwandalia maji ya kutawadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akavutiwa sana na hili swala, akamwambia, niombe kitu chochote unachotaka nitakupa. Alikuwa ni Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Akamwambia, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, naomba kusuhubiana na wewe peponi. Bado kijana mdogo Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Faqala aw ghaira dhalik, hauna jingine unalotaka, labda mambo ya dunia dunia hivi nini nini? Akamwambia, huwa dhaka, mimi nataka hilo tu, nataka kuwa peponi pamoja na wewe. Faqala fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, bimaana kathrati sala, basi kuwa mwingi wa kuswali. Kwa hiyo masahaba hirsi yao ilikuwa ni pepo, na macho yao yanaangalia huko mbele kwamba tufanye tutakavyofanya, lakini tusiikose pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna kisa kimoja, sijui kisa hiki ni sahihi au vipi, Allahu a'lam, alitusimulia Sheikh wetu Sirajur Rahman An-Nadawi Al-Qadhi alayhi rahmatullahi ta'ala, kinaitwa Qissatu Ajuz Bani Israil, kisa cha bibi kikongwe katika Banu Israil. Mukhtasari wa hiki kisa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anapotoka nje ya Madina, kuna mtu alikuwa anakutana naye anamkirimu maziwa nini huko. Akamwambia, ikitokea na wewe umekuja mjini, umekuja tauni Madina, na mimi nitafute, nitakuwa mwenyeji wako, nitakukirimu. Basi yule bwana siku moja akaja mpaka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume kakaa na masahaba zake. Alipomuona akamkumbuka, mashaallah, karibu. Yakapita aliyopita, lakini mwisho wa siku akamwambia, sema unachotaka nitakupa. Sema unachotaka nitakupa. Yule bwana akasema, nataka mbuzi, ngamia, sijui ng'ombe, mtu wa shamba huko, mchungaji. Akamwambia alayhi salatu wassalam, a'jazta an takuna mithla ajuza bani Israil? Unaomba ng'ombe, mbuzi, ngamia, umeshindwa kuwa kama yule bibi kizee wa Banu Israil? Masahaba wakastaajabu, huyu ajuz bani Israil ni mwanamke wa aina gani? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasimulia kwamba kuna mama mmoja katika Banu Israil, sijui ni katika zama za Nabiullahi Musa, ni Musa? Walikuwa wanalitafuta kaburi la nani? La Yusuf. Na hakuna anayejua hilo kaburi isipokuwa huyo mwanamke tu. Watu wote waliobaki hawana kumbukumbu.
Sababu anasema alitoa wasia ahamishwe. Akafuatwa yule bibi. Bibi, tunaomba utuonyeshe kaburi la Nabiullahi Yusuf. Akasema sawa, lakini kwa sharti. Mimi nitawaonyesha, lakini kwa sharti. Akaulizwa wama shartuki? Akasema nadkhula aljanna, niingie peponi. Bibi mzee kabisa, lakini akili yake iko wapi? Pepo. Nabiullahi Musa akamwambia, pepo sasa bibi, pepo yangu, mbona umenipa sharti kubwa namna hiyo? Akasema ndio hilo sharti, waweza sawa, huwezi basi khalas, tafuta namna nyingine. Allah akamwambia Nabiullahi Musa, kubali hilo sharti. Akalikubali. Akawapeleka sehemu kuna maji maji, akamwambia ondoeni haya maji, chimbeni kaburi lake liko hapa. Wakachimba kweli, wakampata. Kwa hiyo huyu mbedui amekuja anauliza ngamia, ng'ombe, sijui habari gani, akaambiwa umeshindwa kuwa kama yule bibi. Bibi alikuwa na akili yake yule. Kakutana na Nabiullahi Musa, akaweka sharti gumu, pepo. Safi sana. Na leo kuna baadhi yetu wanapata fursa ya kukutana hata na binadamu ambao wana nafasi kubwa. Sheikh Kombo mwenyewe alifundi anasema unakutana na kiongozi unaambiwa uombe, unasema nataka toothpick. Toothpick yani. Kwa leo kuna mtu inawezekana akaagizwa, bana nenda akakutana na kiongozi fulani, tuna jambo letu, akakutana naye akaomba vitu mpaka mkashangaa. Ala, huyu ndo anazungumza kwa niaba ya Waislamu. Mbona hichi anachokiomba hata sisi wenyewe tunaweza. Sisi tuna mahitaji ya maduda makubwa makubwa. Leo umekutana na kiongozi unaambia tunaomba utupakie rangi kwenye msikiti. Kiongozi mkubwa mfano. Bana kiongozi, msikiti wetu umefubaa sana, tunaomba utuzamini hata tiles. Tiles tutabanana sisi wenyewe mgomo. Unapokutana na mtu mkubwa mpe duda kubwa. Na hii ndio itaonyesha kwamba wewe una akili kubwa mpaka limshinde. Wewe umekwenda Saudia huko unakutana na kingi nini bana? Labda tunaomba nini kwa mfano? Umekutana na mfalme. Bana, Tanzania mna shida gani? Sisi kule ni juzuu, juzuu zinasumbua sana. Juzuu ya akhi, juzuu sitanunua wenyewe, juzuu shilingi ngapi? 500. Wewe umekutana na kiongozi unaomba juzuu. Aibu alaik. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanapokuwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakipewa nafasi, mnataka nini? Wao akili zao zinakwenda wapi? Katika pepo. Ya Rasulullah, fanye namna tuipate pepo. Kwa hiyo hata huyu sahaba Nu'man ibn Qawqal alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kauliza yote, lakini lengo lake anatafuta njia ya kumpeleka wapi? Anatafuta njia ya kumpeleka peponi. Fahadha yadullu ala anna ghayata as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim dukhulul janna. Ilikuwa lengo lao kubwa ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adkhulul janna, ewe mtume wa Allah, nikiyafanya yote haya nitaingia peponi. Na madamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuha ilayhi, na majibu yake anayatoa kwa mujibu wa wahi, wala hakusita, akamwambia naam, ndio. Swali hili ameliuliza mtu mmoja na jibu likatolewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini jibu hili linakwenda kumgusa kila Muislamu. Akiyafanya haya ambayo yameulizwa na Nu'man ibn Qawqal, naye ataingia katika jibu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bimaana kuswali swala tano, kufunga mwezi wa Ramadhan, kuyafanya ya halali ukiitakidi au ukawa na itikadi kwamba ni ya halali, na kuyaacha ya haram kuamini kwamba yameharamishwa. Hii ni sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakhtimu bi ba'd alfawaid fi alhadith. Tumalizie na baadhi ya faida ambazo zinapatikana kwenye hadithi hii. Min alfawaid hirsu sahaba ridwanullahi anhum ala sual, kama tulivyoona pupa ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuuliza maswali, na maswali yao yalikuwa ni maswali ambayo yana akili, yanawasaidia katika maisha yao ya dini ya kila siku. Lakini vile vile faida ya pili ni ile ambayo tumeitaja mwisho mwisho, lengo la masahaba ilikuwa ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na wanavyoitakidi baadhi ya masufi. Baadhi ya masufi wanaona kwamba Sisi tunapofanya ibada tukafanya halali tukaacha ya haram, la na'malu dhalika raghbatan fil janna wala khawfan minan nar, wa inma na'malu dhalika shauqan ila Allah, kwa kutamani tu kukutana na Allah, kuwa na shauku ya Allah. Hapana, haiishi hapo. Lengo ni dukhulul janna wan najat minan nar, tuipate pepo ya Allah na tusalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana masahaba walikuwa wanakwenda kwenye hilo lengo moja kwa moja. Wa min alfawaidi aidan, na katika faida vile vile, anna al-insana idha iqtasara ala as-salati al-maktuba fala lawma alayhi wala yuharram min dukhuli al-janna. Ni kwamba mtu anapotosheka na swala za faradhi halaumiwi, na wala hatuwezi kufikia kusema kwamba huyu madamu haswali swala za sunna pepo kwake marufuku. Hakuna pepo ambayo mtu ataingia kwa swala ya faradhi tu, hapana. Taban anaposwali na sunna inakuwa ni nurun ala nur, lakinahu idha iktafa bil maktubati fala lawma alayhi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kuhusiana na yule ambaye atakuwa anaacha swala ya witr, anasema huwa rajulu su'in la yanbaghi an tuqbala lahu shahada, atakuwa ni mtu mbaya anayeacha salatul witr na wala ushahidi wake hautakubalika. Haya ni maneno aliyasema, si kuonyesha kwamba amefanya dhambi au hataingia peponi. Ni maneno ambayo ameyasema labda kukemea kuacha swala ya witr na kuonyesha umuhimu wa swala ya witr, ili mtu ashtuke na haya maneno magumu yaliyosemwa na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa illa atakayeacha swala ya witr pia hatalaumiwa, ijapokuwa kuiswali ni bora na ni swala ambayo ina fadhila sana. Wa min alfawaid aidan anna al-a'mala sababu dukhuli aljanna, matendo ni sababu katika sababu za kumuingiza mja peponi. Na hapa yanakuja maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayeingia peponi kwa matendo yake. Aliyasema haya, akaulizwa mpaka wewe ya Rasulullah? Akasema hata mimi, isipokuwa Allah atakaponifinika kwa rahma zake. Lakini hapa hatujaona rahma, tumeona as-salawati al-maktuba na funga ya Ramadhan, kuyafanya ya halali, kuyaacha ya haram. Haya yote ni matendo. Je, nitaingia peponi? Bimaana, je, haya matendo ni sababu ya kuingia peponi? Akaambiwa naam. Kwa hiyo kupitia hadithi hii tunaona kwamba matendo ni sababu ya kuingia peponi. Lakini maneno ya Mtume, hakuna yoyote atakayeingia peponi kwa amali yake, yanaonyesha kwamba pepo haina thamani ya amali zetu. Sawa sawa, ni sababu, lakini pepo hainunuliki kwa thamani ya matendo yetu. Na aliposema hakuna atakayeingia peponi isipokuwa kwa rahma ya Allah, rahma ya Allah inatakiwa itafutwe, tutengeneze mazingira na sababu ya kuipata rahma ya Allah, na katika sababu ni pamoja na kuyafanya haya yaliyokuja katika hadithi. Kwa hiyo tunaweza tukabaki kwamba hakuna atakayeingia peponi isipokuwa kwa rahma ya Allah. Tuitafute hiyo rahma ya Allah. Tunaitafutaje? Kwa kuyafanya haya ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, bado amali zetu zina nafasi kubwa katika kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mtu asidharau matendo akasema peponi bana ni kwa rehema ya Allah, kwa hiyo mimi si swali, mimi sifungi, Allah akitaka atanirehemu nitaingia bure. Na inawezekana nyinyi mnaojikusuru kusuru mkajibanabana katika kufanya ibada mkaingia motoni. Haya ni maneno ya walemavu wa akili. Fanya kheri, acha shari, alafu taraji kwamba Allah atakuhurumia ili uingie peponi. Yani siku zote unapotaka kufa au kupata kitu fulani ni lazima uandae hayo mazingira. Juzi hapa pamepita uteuzi wa madc. Hivi mnafikiri wale imetokea kama ajali tu eh? Kwa mfano yani, sababu watu wanashangaa mbona kumeingia sura mpya, hakunaga ajali pale. Ni mipango imepangwa na kuna mazingira yameandaliwa. Inawezekana sisi tunaona ajali fulani naye pia akawa DC, utashangaa wewe, lakini wenyewe waliofanya hayo mambo wala hawashangai, sababu inawezekana aliyochaguliwa kuwa DC tayari kuna mazingira huku nyuma alishaandaliwa yeye kuwa DC, au yeye mwenyewe kajiandalia mazingira ya kuwa DC.
Kuna mmoja kwenye mitandao alikuwa anaomba zama hizo, mheshimiwa, mimi sijasoma lakini naweza nikawa DC. Wawaje DC kwa mfano? Basi angalau uwe umesoma. Maana yake nini? Hivi ni vyeo binadamu wanapeana hapa duniani, lakini pia ili upate hicho cheo lazima kuna mazingira fulani uwe nayo. Alisa kadhalika? Ikiwa vyeo vya duniani ni hivyo, itakuwaje cheo cha kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ubweteke alafu useme Allah kwa rehema zake atantia peponi. Hapana, lazima ufanye kile ambacho ni sababu hata ya kupata hizo huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min alfawaidi aidan anna alharama ma haramahu Allah ta'ala fi kitabihi au ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Cha haramu ni kile kilichoharamishwa na Allah au kilichoharamishwa na Allah kupitia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Vile vile cha halali ni kile kilichohalalishwa na Allah au ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya mwisho ambayo tunahitimisha, muda tayari umesha taraddad. Haifai kumkatia shauri kama tulivyoona yoyote kuwa ni katika watu wa peponi, lakini inafaa kukata shauri palipo na dalili kwamba atakayefanya kitu fulani ataingia peponi. Sawa sawa, atakayefanya khairi fulani ataingia peponi ni tofauti na kumhukumu yule ambaye ashafanya hiyo khairi kuwa huyu ataingia peponi. Hii inaitwa alhukmu bilwasf, kutoa hukumu kwa mujibu wa wasifu. Labda atakayempenda mtume ataingia peponi, mfano. Atakayemchukia mtume ataingia motoni. Hii ni hatua ya kwanza na ndicho kilichopo kwenye hii hadithi. Atakayefanya 1 2 3 4 5, atakayewacha 1 2 3 4 5 ataingia peponi. Naam. Hilo yote anaweza akatoa jibu madamu kilichouliziwa ni katika sababu za pepo. Atakayehiji ataingia peponi? Naam. Hapa hujamtaja mtu, eh? Umemtaja atakayehiji lakini hujui ni nani. Sasa inatokea Hassan nimeshahiji, nakuja kuuliza mimi Hassan nimehiji nitaingia peponi? Hapa jibu sasa tofauti, sababu hija yako imekubaliwa imekataliwa, Allahu aalam. Umehiji kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya watu, Allahu aalam. Kwa hiyo sisi tunabaki katika amali. Amali fulani ukiifanya utaingia peponi, ukishaifanya je, kweli utaingia? Allahu aalam. Kwa hiyo alichokieleza Mtume tukielewe vizuri kwamba ametaja wasifu wa matendo, hakumtaja mtu mmoja mmoja yule ambaye amefanya hicho kitendo, kwa sababu pepo ni milki ya Allah, anamuingiza amtakaye, wala hajatupa jukumu sisi la kuwaingiza watu peponi sawia na moto. An Abi Abdillahi Jabir ibn Abdullah al-Ansari, hadithi inasimuliwa na Abu Abdullah Jabir ibn Abdullah sahaba wa Kiansari radhiyallahu anhu, anna rajulan, kwamba mtu mmoja sala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kumuuliza mtume, faqala, akasema araaita idha sallaitu al-maktubat, nieleze itakuwaje hukumu pale ambapo nitasali swala za faradhi, wa sumtu ramadhana, na nikafunga mwezi wa Ramadhan, wa ahlaltu alhalala, nikafanya aliyohalalishwa kwa kuitakidi kwamba ni ya halali, wa haramtu alharama, na nikaacha yaliyoharamishwa kwa kuitakidi kwamba ni ya haram, walam azid ala dhalika shay'an, na sijazidisha chochote juu ya haya, adkhulu aljanna, je nitaingia peponi? Qala, bwana mtume akasema naam, ndiyo utaingia peponi. Rawahu Muslim, hadithi amepokea alimamu Muslim. Tumefika tamati mwa hadithi ya 22. Majlisi ijayo biidhni albari tabaraka wa taala tunaingia kwenye hadithi ya 23. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.